Mimi nakwambia mko wengi. Wacha niwaambie kitu moja, hakuna kitu mzuri kama maisha. By the way, vile nimevaa nguo ni hazielewani. No, brother, wacha kunitukana. Haujui nimezitoa wapi ndio niingie hii stage, hizi nguo nimeobaoba. Lakini msiangalie mavazi. Mwenye nguo alichukua akaniacha na koti peke yake. Hakuna kitu mzuri kama maisha. Usiwahi angalia usiwahi compare life ya familia yako na pesa. Usiwahi compare. Usikuwa unalea familia afu unawaambia mkijua pesa nimetumia ndio niwafikishe hapa. Angalia family, usiangalie do. Kuna couple niliona mzee amepeleka bibi yake na watoto lunch. Kapeleka lunch, ametumia 6,000 lunch. Before wamalize chakula kukakuwa gunshot. Tata. Mzee akachukua familia yake, wamejificha hivi zile vitu anaambia familia yake, don't worry. We're going to be fine. Okay? Ikalinga tata. Don't worry. Babangu alitupeleka lunch ya 200. Before tumalize tukasikia tua tua. Si tukatoka mahali tumekaa, babangu peke yake ndiye ako na samaki. Akauliza mama yangu, kuku iko wapi? Mamangu akasema nimeacha kwa meza. Kwa nini mmeacha chakula? Tukamwambia juu ya risasi. Sawa sawa. Washa wamalize kupiga risasi. Nitawapiga risasi ya makofi nyinyi. Babangu tumekaa naye kwa matatu. Alafu jamaa fulani conductor sasa akaanza, pesa kwa mkono, pesa kwa mkono, pesa kwa mkono. Akafikia jamaa mwingine. We pesa yako? Sina. We leta 10, leta 10, leta 10. Akachapa huyu jamaa kofi pa. Alafu kwa kuwa na shida kwa matatu, mzungu akaona akakuja akasema, what's happening? What's wrong? This guy ikomi etigerea wewe acha nikwambie. Ati mtu hawezi nipa pesa. Mzungu akamwambia, please explain. I'm telling you 10 shillings yangu huyu hana. So finally tukaambia, translator, translator. Mimi nikajitokeza. Anasema nini huyu? Nikamwambia mzungu, this guy is not able to pay 10 shillings. 10 shillings? So bad. Akamlipia na akaenda. Akaenda akakaa chini. Kukaa mzungu tena akaamka kuja kauzo jamaa. How is it possible you cannot pay 10 shillings? Ako, mzungu, I have 12 children. I don't have a job. Hata fare siwezi pata. Mzungu ako, you have 12 children? Yes. Mzungu akaingia kwa bagi yake akatoka na bahasha. Akampea, akamwambia, now this envelope contains $20,000. Go and take care of your family. Babangu akiwa pale nyuma. Hey! Hai! Akaendea mzungu. Ah! Mzungu! Hata mimi the same script na huyu. Aulizo, what do you mean? Mzungu, I have 24 children. I don't have a job. Mzungu nisaidie. Akaambiwa, you have 24 children? Aki mzungu. Akaenda akatoka kwa bag, akatoka na bahasha kubwa kushinda ile. Akaambia babangu, go and read these books, they are for family planning.
David Student. Wewe Njoro.
Halo halo. Mumeona hizo gari? Mimi nakwambia hizo ndio zile gari. Umepanda kashida kadogo kanatokea. Driver anasimama anasema, excuse me ladies and gentlemen, the AC is not working. Munashukishwa, munatafutiwa gari ingine. Gari ya Kiambu huanguka. Bahati mzuri hakuna mtu ameumia, lakini conductor anatoka hivi. Kuna mtu ameumia. Hakuna pesa pale nyuma. Unajua relationship siku hizi wazee wanafanya kazi mbali. Unaenda mzee anaenda anafanya kazi, anakaa like 2 weeks, alafu anarudi. Kuna ile reaction ya wife. Bwanako ameenda 2 days. Alafu anakuja the third day, you know how ladies react. Oh my God, honey, I missed you.
I love you so much. I felt like it was a year without you. I've never slept because of you. Promise me you'll never leave me. Ni kama mtakula mapenzi. Promise me you'll never leave me. As a man, react the same. Honey, I'll never leave you. I love you. I missed you too. Babangu alienda Sudan 2 years. Hajawahi piga simu, haongeagi na mtu. So amekuja mamangu akamwona reaction. Mamangu akishika anakula mchele akaona babangu. Guy! Akamwaga mchele. Guy, Baba Njoro, I miss you. Goja, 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 goja. Nilienda Sudan ukaingia kindergarten. Ni mshahara umemwaga wewe. Mamangu ako, nilikuwa nimekumiss. Najua ni pesa unaangalia, hatujalipwa. You know, the reason as to why Kenya saizi, kwanza our generation, many ladies na young men wako single. It's because wazazi walikuwa wanaingilia vitu zao. Wanaingilia love among nini those kiria meta what? Hao watu wamependana. Sister yangu ako 55 years, hajawahi olewa. Reason being ni juu ya babangu. Sister yangu there was a time kamzungu kamempenda. Kamzungu kamempenda lakini hakapendi. Kalikuwa akashinda, I love you Patricia, I love you. Wacha nikuambie, hata kama una rangi ya dhao, mimi sikupendi. Babangu akasimama. Okay, nini ni baya mzungu? I love your daughter. I want to marry her. Ngoja mzungu. Wangari unasema nini? Mi daddy nimesema hata kama mtu ana rangi ya dhao simtaki. Okay, shikilia hapo. Mzungu, kuna kitu ulikuwa unasema? Yeah, I'm also ready to give you $50,000. Okay, shikilia. Wangari ulikuwa unasema nini? Mimi hata kama mtu ako na rangi ya dhao simtaki. Kubafu. Ako na rangi ya dhao yako ni ya 200, mnaoana. Yeah, and then you know, siku hizi watu wakifanya harusi, before husband atake vows, kuna anaambiango aambie bibi yake something sweet. Unakuta anaambiwa, okay, before you take your vows, please, do you have anything you want to tell your wife? As a man kuna vitu unafaa unasema before you take vow, umwambie kitu, mpe kitu positive. Pastor anasema, before you take your vows, do you have anything you want to say to your wife? Yes. Honey, I love you for the rest of my life. We'll have babies. I'll not be a daddy. I'll be a father. Oh. Kuna mali itaishia. I love you and I promise to. Mamangu anaishi maisha mbaya. Harusi ya mamangu, babangu aliambiwa, haya baba Njoroge, kabla mtu wafunganishe, kuna kitu nataka kuambia mama Njoroge. Ah, niko na mingi. Kitu ya kwanza, sitaki utoto. And then after wedding kuna zile barua mzee hutumia. Unatumia your wife ile unamuencourage. Kwa barua kama ka Karen, kana encourage msichana, kanamuonesha there is future ahead. Jambo. Ndio ya Karen, mmefanya harusi, anamtumia kumuonesha, my love, my cupcake, my world. It's now one day since we got married. I still thank God for that. I will love you and cherish you. I'll bring the world to you and you'll never cry. I love you. Mamangu alitumiwa. Okay. Ni siku moja tangu niigize kichwa yangu kwa mdomo ya maba. Wahenga walisema mwiba wa kujiduga hauambiwi pole. Ninajua nilijipeana kwa maba, lakini haru nitang'ang'ana. By the way, Mama Njoro, nakushuku sana. Kwa harusi ulifungua soda na meno.